Milango yote ya fahamu ikakutii wewe Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Roho mwema uliye mwalimu na kiongozi, tufundishe mchana wa leo. Tuko tayari kufundishwa na wewe, tuko tayari kufundishwa na wewe ni namna gani ya kutembea pamoja na Mungu wetu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Tunajiachilia mikononi mwako, namna mimi ni mjali wako, nitumie jinsi upendavyo, katika jina kuu lipitalo majina yote la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutembea pamoja na Mungu, kutembea pamoja na Mungu. Kumbe ili nitembee, ninapotembea ndipo ninakiendea kile kitu ninachokihitaji, lakini nikisimama tu siwezi nikakifikia kile kitu ambacho ninakihitaji. Ashukuriwe Roho Mtakatifu kwa waliokuwepo kwenye darasa la asubuhi kwa habari ya Mkristo na uchumi. Ili uchumi ubadilike, ni lazima ubadilishe mtazamo, jinsi mwalimu alivyotufundisha. Na ili kunanipelekea, ninapobadilisha mtazamo ndiko kunanipelekea kule ninapotamani nifike. Haleluya! Lakini nisipobadili mtazamo siwezi nikafika pale ambapo natamani kufika. Kumbe ili na mimi niweze kutembea na Mungu aliye hai, lazima nianze kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Ili niweze kutembea na Mungu aliye hai, lazima na mimi nianze kutembea. Haleluya! Ninapoanza kutembea na Mungu anaiona nia yangu, ndipo na yeye anaanza kutembea. Haleluya! Nilikuwa kuna wakati nikitamani kufanya yaliyo ya Mungu nashindwa, lakini ninapodhamiria ninasema ya kwamba inatosha, liwalo na liwe, sasa nataka nianze kutembea na Mungu aliye hai. Nilikuwa si mtii, lakini sasa nataka nianze kutii. Ni tayari umechagua kutembea na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutembea na Mungu aliye hai. Baba akatoa ushuhuda akasema, je, wewe kwa kiasi hiki unaweza ukatoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unatambua yule ambaye unatembea naye, uwezo na nguvu zilizopo ndani yake, kutoa sio tatizo, kwa sababu unatambua huyu niliye naye ni mtu wa namna gani, huyu niliye naye ni mtu wa namna gani, huyu niliye naye amebeba nini kilichopo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutembea na Mungu aliye hai. Kanisa la leo tunatamani kutembea na Mungu aliye hai, maana kwa akili zetu, kwa fahamu zetu tunaweza tukafanya mambo, lakini tusifanye kwa ubora. Lakini tutakapochukua hatua ya kutembea na Mungu aliye hai, hata kuwaza kwetu kutabadilika, hata mambo tunayofanya yatabadilika, maana tumeruhusu kutembea na yeye aliye chanzo cha uhai wetu, maana tumeruhusu kutembea na yeye aliyemuumba mbingu na nchi. Haleluya! Aliye na ratiba za maisha yetu, aliye na ratiba ya kila kitu, tumeruhusu kutembea naye. Mwambie jirani yako kutembea na Mungu, kutembea pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, nilikaa nikawa nafikiria, nikasema ya kwamba ni kweli naweza ikawa nimeokolewa kwa damu ya thamani, lakini katika kuokolewa kule ni lazima kunahitaji sasa ule uhusiano kati ya yule aliyeniokoa na mimi, ili uzidi kudumu zaidi na zaidi, ili nisibaki pale pale tu, bali nizidi kuinuka kila itwapo leo. Ili nizidi kuinuka kila itwapo leo, ni lazima nijenge ushirikiano mzuri na yule aliyeniokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na maana nakuta mtu akiwa ameokoka bado ni mchanga, akakosa yale mafundisho, akakosa kuelekezwa ni yapi apasayo kufanya, unakuta mtu anarudi nyuma, kwa sababu ni kweli amekubali, lakini amekosa ile stamina, amekosa yale mafundisho ambayo ya kumsaidia ili aweze kusonga mbele, ambayo ya kumsaidia ili azidi kuimarika. Lakini sisi mchana huu wa leo, chagua kuanzia leo kutembea Akasema hivi, yaani wewe una biashara lakini usipofanya ubunifu biashara yako itabaki pale pale. Lakini atakayefanya ubunifu akaweka manjonjo manjonjo, unashangaa biashara ni ile ile, lakini mwenzio kuna ubunifu ambaye ameufanya, na huo ndio ambao unavuta wateja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe na sisi katika vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu, vile karama na vipawa Mungu alivyoviweka ndani yetu, ili vizidi kufanya kazi katika nguvu na Roho Mtakatifu, ni lazima tukubali kutembea na Mungu aliye hai. Ni kweli kuna wakati nilikuwa napata kukaa na Mungu aliye hai, lakini ili nizidi zaidi na zaidi, ni lazima niongeze masaa ya kuhusiana na Mungu aliye hai. Hata kama nimechoka kiasi gani, hata kama nimechoka kiasi gani, lakini ninatamani level nyingine, ni lazima nikubali kulipa gharama ili niweze kufika pale ninapotamani kufika. Haleluya! Unatamani uwe bilionea, ni lazima usingizi utaacha. Unatamani uwe bilionea, ni lazima kuna watu utawaacha ili ufike kwenye mahali unapotamani. Haleluya! Nawe Mkristo leo, kubali kutembea na Mungu aliye hai, kubali kupoteza hata vile ambavyo ni vya faida, lakini kwa ajili ya Kristo Yesu, ili ufikie viwango unavyotamani, kubali kutembea na Mungu aliye hai. Haleluya!